Kuna dua ambayo maulama wanasema ipo karibu zaidi, unapoiomba unayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini dua hii inatoa tahadhari, usijaribu kuinasibisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuelewane Kiswahili eh? Haya maneno ambayo naenda kuyazungumza hapa, ambayo wewe unatakiwa na mimi tuwe tuna sifa ya kumwomba Allah kwa kupitia maneno haya. Maneno haya hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini maneno haya kwa maulama wanasema ni maneno ambayo yana ukaribu zaidi mtu anapoyaomba kuupata upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nitawaambia kwa nini. Maneno yenyewe ni haya: Allahumma inni as'aluka hubbaka. Pengine wayajua, lakini nitakueleza kwa nini usiyanasibishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka hubbaka, ewe Mwenyezi Mungu nauomba upendo wako, na yaomba mapenzi yako, wa hubba man yuhibbuka, na mapenzi ya yule ambaye anayekupenda, wal amala alladhi yuballighuni hubbaka, na matendo ambayo yatanipelekea mimi kuyapata mapenzi yako, kuupata upendo wako. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ij'al hubbaka ahabba ilayya, jalia mapenzi yako yawe yanapendeza zaidi kwangu mimi kiumbe chako, min nafsi, kushinda nafsi yangu, wa ahli, na kushinda mke wangu, wa min almai albaridi, na kushinda maji yaliyokuwa ya baridi. Maulama wanasema dua hii ipo karibu zaidi na kuupata upendo wa Allah, lakini wakasema maneno haya kasingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini nasema hivi? Hadithun dhaifu, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi dhaif al-Jami, ameidhoofisha Sheikh Albani katika Dhaif al-Jami. Nenda utaipata kwa nambari 4153 ukitaka kujua udhaifu wake. Wa fi silsilati dhaifati lil-Albani, katika silsilati dhaifa ya Sheikh Albani pia utakwenda kuyapata maneno haya kwa nambari 1125. Itafaa kuyatumia ikiwa hautoyanasibisha na Mtume. Itakuwa ni makosa kuyatumia ukisema maneno haya kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam.